Yangu. Safari hii Bwana Yesu, ninaomba neema yako ya kufanya vizuri zaidi. Pale nilipokuwa nimefanya vizuri, ninaomba safari hii nifanye vizuri zaidi. E Bwana Yesu, ninakataa roho za magonjwa wakati wa mtihani, roho ya uharibifu wakati wa mtihani. E Bwana Yesu, kila roho chafu, ndoto chafu ninazikataa zisiwe kwenye maisha yangu. Katika hiki kipindi cha mtihani, Roho Mtakatifu, naomba uwe na mimi. Nakataa roho ya kupoteza kumbukumbu, roho ya usingizi, roho ya kutetemeka mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, naomba ubariki mikono yangu hii ambao walifanya vibaya kabisa mtihani, lakini Bwana Yesu, kipindi hiki ninaamuru bahati na wakati umpata kila mmoja, bahati hii ikawaangukie wanaopata kwa jina la Yesu Kristo. Bahati hii ikamwangukie huyo kijana. Njia ya form 5 ikawa njia bora. Ulipomaliza kumuumba ukambarikia. Nami Bwana, katika kipindi hiki wamemaliza miaka 4 kusoma na wakati huu anaenda kuhitimisha. Mungu, ninaamuru baraka, baraka kufanya vizuri zaidi kuliko wengine. Naamuru baraka ya kufanya vizuri kuliko watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Baraka ya upendeleo, baraka ya kibali. Mtihani huu ukawakubali. Mwalimu ambaye atakayesimamia akawakubali katika jina la Yesu. Ewa ikawakubali, masomo yakawakubali. Na kipindi hiki Bwana Yesu, wanapoenda kufanya mtihani, walichobakia Bwana Yesu, nakataa roho ya uchovu, nakataa roho ya uchovu, nakataa roho ya uchovu, roho ya kuchoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kufanikiwa, usijilinganishe na mimi. Mimi sio wewe na wewe sio mimi. Mimi ni wa tofauti. Kule nilikotoka darasani wananijua, mwalimu ananijua, wewe tu haunijui. Kuanzia leo usijilinganishe na mimi, ili ufanye vizuri mitihani yako, ili